Okay, ni wakati mwingine tena ya kwenda kupata elimu, kujifunza. Ni pati nyingine tena ya contactor, na leo tunaenda kuangalia kitu kimoja cha muhimu, ambapo hapa tutaenda kuangalia application, matumizi and uses of contactor. Sasa hichi kifaa cha contactor kina matumizi mengi, sasa lazima ujue wapi unaweza kutumia contactor. So contactor unaweza kutumia tunasema motor starter. Kwenye motor starter hapa kwenye motor starter, kwenye AC, kwenye pampu, kwenye pampu vile vile tunatumia kwenye AC motor, AC motor zote unaweza kutumia contactor, ambapo hapa tunaangalia ni kwenye direct online, kuna star delta starter, contactor zote hapa zinatumika. So vile vile tuna forward and reverse, unaweza kutumia contactor hapa hapa inatumika. So hizi zote ni matumizi ya kuendesha mota kwa kutumia contactor. Kwa hiyo contactor ni kifaa muhimu sana kwenye motor starter. Lazima utumie contactor katika kucontrol motor katika mfumo wa DOL ambao unaita direct online. Hapa tunatumia contactor moja. Umeona? Hapa tunatumia contactor moja kuwasha mota zenye power. Tunasema hizi mfumo wa DOL ni mota zote ambazo zenye power rating ndogo. So contactor moja hapa ndio tunatumia. Vivyo tuna mfumo wa star delta. Star delta starter hapa tunatumia contactor tatu, ambapo moja itasimama kama main, ambapo nyingine itasimama kama star, nyingine itasimama kama delta. Kwa maana hiyo hapa utatengeneza contactor tatu, ndio mfumo wa star delta, ambapo hapa kitaongezeka kifaa kingine cha timer kwa ajili ya kuruhusu mbadilishano kati ya timer kati ya star na delta. So hapa lazima utumie timer katika direct online starter katika automatic. So ipo kwenye kuna manual na auto. Kwa maana hiyo auto unaweza kutumia timer katika kucontrol hii mbadilishano. Kuna forward and reverse, kuendesha crane, kuendesha kwenye zile crane ya mizigo kupeleka mbele na kurudi nyuma. Hapa tunatumia contactor mbili. Utatumia contactor ya kwanza kwa ajili ya forward na contactor nyingine kwa ajili ya reverse. So inategemeana unataka utengeneze, je ni auto, kuna auto na manual. Kwa maana hiyo hapa tena kuna auto na manual. So lazima ujue namna kutumia contactor hapa kwenye motor starter. Kwa maana hiyo kwenye contactor matumizi ya motor starter ni kuendesha motor, kuswitch on na kuswitch off zile heavy motor ambazo zinakuwa na high starting current, ambapo inakuwa 6 to 7 times rated current. Kwa maana hiyo motor inapokuwa inaanza inakuwa na high current. Kwa maana hiyo lazima sasa tuipunguze kiwango cha current au voltage kwa ajili ya kuilinda motor. So ndio hii mifumo tunaitumia, direct online starter au star delta au forward and reverse katika control vitu katika direction mbili. Vile vile contactor unaweza ukaitumia kwenye control lighting. Umeona? Control lighting hapa ni kuwasha na kuzima taa. Umeona? Control lighting. So kwenye zile viwandani, tuna viwandani na barabarani. Hapa pote panatumia, unaweza ukatumia contactor kuziwasha zile taa kwa kutumia, je, kwa kutumia manual au kwa kutumia auto. Auto hapo unatumia photocell. Kwa maana hiyo hapo, kwa mfano hapo una taa zako za wati 100 sasa 20. Hizi zote unataka uziwashe katika awamu moja. Sasa hapa tunatumia kutumia contactor kuziwasha hizi taa. Sasa hapa unaweza kutumia photocell kuziwasha taa kupitia contactor, lakini huyu photocell akasimama kama ku control. Huyu ndo akatumia kufanya control, au unaweza kutumia ile tunasema programming timer, ambapo huyu inakuwa una program kwamba taa zako ziwashe saa ngapi na zizime saa ngapi. Hii programming timer. Lakini switching device inayotumika hapa ni contactor. Kwa maana hiyo unakuwa contactor yako ndio inakuwa inafunga na kufungua. So unaweza ukatumia katika kucontrol lighting. Ni muhimu sana, na hii inasaidia sana kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano nyumbani kwako Unataka kucontrol photocell ina rating, kwa mfano una photocell ya ampere 10 na umejikuta taa zako zina zaidi ya ampere 10. Ukifunga contactor inasaidia kuziwasha hizo taa pasipo kufunga photocell ya ampere zaidi ya 10. Sasa hii contactor itakusaidia wewe, utatumia photocell kuwasha hii contactor na kuzima. Na vile vile hii photocell itakuwa inakuwa haipo overload, itasaidia kutengeneza photocell yako isiwi katika overload. Sasa hii ndio application ya pili ya contactor kutumia kuwasha na kuzima taa. Unaweza ukaitumia sana, inatumika viwandani. Application ya tatu ambapo contactor inaweza ikatumika ni katika control panel au tunasema automation, PLC, control panel au automation. So kwenye mifumo ya automation unaweza ukatumia hii contactor kuswitch on na kuswitch off zile heavy load. Unaweza kuwa na baadhi ya mifumo ambayo inakuwa na current kubwa ambapo hii contactor itapokea signal kutoka kwenye PLC kwa ajili ya kuwasha na kuzima. Maana hiyo hapa contactor unaweza ukaitumia kwenye automation, mifumo ya PLC, na hapa tunaitumia sana, baadhi ya maeneo yanatumika sana kuswitch off na kuswitch on, kupokea signal kutoka kwenye PLC. Kwa maana hiyo hii contactor itakuwa inapokea signal. Kwa mfano kwenye temperature control, unatengeneza mfumo wa temperature control kupitia PLC. Vile vile contactor yako itakuwa ina switch pump na kuzima. Kwa mfano temperature control, kwamba unatengeneza mfumo wako wa temperature control kwamba temperature ikiwa above kwa mfano 60 26, contactor ijifunge. Ikishajifunga itawasha compressor. Ikishasha compressor, maana yake kama ni kupoza itafanya cooling. Baada ya temperature ku drop, kwa mfano ikidrop kama mpaka kwenye 20, kwa hii PLC ipokee signal kutoka kwenye thermostat kwamba temperature iko kiasi fulani, PLC ikate power kwenye contactor na ile compressor yako izime. So hii yote ni matumizi ya contactor, unaweza ukaitumia. Vile vile matumizi mengine ni kwenye automation. Kwenye automation, kwenye automatic power tunasema power switching. Power switching, change over switch. Power switching ni kuchange automatic change over switch. Kwa maana hiyo unaweza ukatumia ATS, kutumia contactor zako mbili ukatengeneza ATS, ambapo ATS itakuwa inabadilisha power. Utakuwa na main power ambayo tunasema main power ambapo ni grid, alafu tunakuwa na backup power tunasema generator au solar. Sasa hapa kwenye generator ATS inaweza ikatumia ukawa na contactor zako ukatumia kufanya kutengeneza ATS yako. Kwa maana hiyo ikawa grid au generator. Kwa maana hiyo hizi kupitia contactor hii itakusaidia wewe kuchange. Kwa maana hiyo wakati power ya grid ipo, contactor ya generator itakuwa off, na power ya grid inapoondoka, yani contactor ya generator itajifunga na kuwasha na kuruhusu power kwenda kwenye load. Kwa maana hiyo ni application nyingine ya contactor unaweza ukatumia na mambo yakaenda vizuri. Vile vile kwenye matumizi mbalimbali kwenye kucontrol, kwa mfano ma heavy heater. Sasa hapo unaweza kutumia contactor katika kucontrol. So hivi ni vitu muhimu vya kuzingatia kwenye contactor application. Na hapa sasa tukapoangalia tutaanza kuangalia mfumo. Kwa mfano tukianza kuangalia hizi ni application za contactor. Tukianza application ya kwanza tumeona ni motor starter. Motor starter. Kutengeneza motor starter tunatumia contactor, kutengeneza direct online starter. Umeona? Sasa hapa tutaangalia mfumo huu wa direct online starter unakuwa vipi. Ni contactor moja. Sasa lazima utengeneze stop na start. Unaweza kutumia remote control katika kustart na kustop motor yako kupitia contactor. Hii ni moja application ambayo tutaenda kuiangalia, ambapo inakuwa ni control circuit kwenye direct online start. Hapa tutaanza kuangalia control circuit inakuwaje na power circuit yake inakuwaje. Umeona? Na hiyo mfumo ni maalum kwa ajili ya kuendesha mota zote zinakuwa na power rating ndogo au ni mota ambazo zinakuwa hazina starting current kubwa, ambapo inaweza ikapelekea Kuunguza. Kwa maana hiyo mota inapoanza inaanza na current kubwa. Umeona? Kwa maana hiyo current ikiwa ndogo, restart current ikiwa ndogo, hii direct online starter ni maalum katika matumizi yao. So kwa hiyo thank you very much, na tutakutana katika video inayofuata. Tutaenda kuangalia hii direct online starter ipo vipi na connection na complete circuit ipo vipi, kufunga indicator, kuhakikisha mfumo wa direct online starter kwa kutumia contactor unakamilika. So thank you very much. So hakikisha una share kwa wenzao kwa kupata darasa hili, na tuendelee kuwepo kwa ajili ya kujifunza mifumo mingi. Hapa tutaangaza mifumo mingi ya kutosheleza mifumo yote. Tukimaliza contactor tutaingia relay, tutoka relay tutaingia timer, tutaangalia mifumo yote iliyopo hapa. Thank you very much. Tukutane next topic or next part kwa ajili ya kuhakikisha hizi application zote tumeziona nne, tunazipitia moja baada ya nyingine namna ya kuzifunga. Thank you. Welcome back again.